Mtazamaji wa Viwanjani, ni kukaribishe tena mara baada ya kutoka katika mapumziko mafupi. Tunarejea tena na kwa muda huu tunaungana na mgeni huyo ni Taylor David, mchezaji ambaye anatoka Magnet Academy, lakini pia anakipiga katika kikosi cha Serengeti Boys kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 17. Karibu sana studio za Azam TV.
Asante sana, asante sana.
Ni mara yako ya ngapi kuweza kufanya interview kama hivi?
Kwa Azam TV ni mara ya kwanza.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante sana, asante sana.
Kwa yule ambaye ndio kwa mara ya kwanza na kutazama, angependa kufahamu kwamba Taylor David ni nani?
Nianze kwa utambulisho apate kunijua vizuri.
Ndio.
Naitwa Taylor David, ni mchezaji wa timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys. Kwa hiyo nimeanza kucheza mpira tokea na umri mdogo, tokea tumboni, napiga piga sana mateke mama. Kwa hiyo ndo career yangu imeanzia hapo. Kwa hiyo watu waanze kunitambua hapo. Yeah.
Umezungumzia kwamba ni mchezaji wa timu ya taifa ya vijana. Kwa ninavyofahamu ulianzia chini ya miaka 15, baadaye ukaja kucheza chini ya miaka 17.
Yeah. Yeah.
Uzoefu ambao umeweza kuupata kwa kuvaa uzi huu wa Tanzania umekuwa ni wa kiasi gani?
Uzoefu umekuwa mkubwa sana kwa sababu tumekutana na makocha mbalimbali, wakiwa wengine wanatoka FIFA, wakiwa wanatumwa na FIFA kuja kuendeleza vipaji kama TDS. Kwa hiyo tumepata uzoefu mkubwa kukutana na makocha wenye knowledge kubwa kama kocha wetu Aggrey Morris.
Ilikuwaje mpaka sasa ukapata ile nafasi? Tunafahamu kwa Magnet, lakini mpaka sasa ile kujumuishwa katika kikosi cha umri chini ya miaka 15 lakini baadaye chini ya miaka 17, ilikuwaje mpaka ukafikia katika hatua hiyo?
Nadhani ni nidhamu na jitihada ndo zimeniongoza kufika pale. Yeah.
Rashid, kabla sijaendelea, pengine una swali kwa Taylor ambaye amesema role model wake ni Marouane Fellaini ambaye kidogo alitupa tabu na tulikuwa tunatamani anyolewe zile nywele.
Role model wake mvunja kuni.
Na pia anakipiga katika nafasi ya kiungo.
Hiyo ndo sema hapa mwisho umesema kitu cha msingi sana. Nidhamu na kujituma.
Yeah.
Hicho ni kitu cha msingi sana. So mimi kwanza nikupongeze, yani endelea kushikilia hiyo perception.
Yeah.
Umri wako bado ndo kwanza unatafuta 20. Kwa hiyo natarajia kuona kwenye timu ya taifa chini ya umri wa miaka 23 au 20, sio?
Ndio.
Lakini kwa nini upo hapa?
Kiukweli nipo hapa kwa sababu ni kijana ambaye na maono makubwa kuliko vijana wengine. Kwa hiyo niko tofauti na wengine. Kwa mfano nimekwambia naongozwa na nidhamu na jitihada. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa spirit yangu, kufanya mazoezi peke yangu binafsi na kusaidia watu. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa ikiniongoza kwenye career yangu. Ya, kwa hiyo nipo hapa kwa sababu ya hivyo vitu, nidhamu na career yangu.
Ujumbe gani umetuletea hapa leo?
Ujumbe niliowaletea ni kwamba tuipe moyo timu ya taifa ya vijana, tuiangalie timu ya taifa ya vijana na tuendelee kuisupport. Ndio ujumbe nadhani mkubwa niliowaletea.
Umezungumzia kuhusiana na kuwa na nidhamu lakini pia kujituma. Unacheza eneo la kiungo. Je, unajitofautisha vipi sasa wewe na wachezaji wengine ili kwa yule ambaye anakutazama sasa aseme kwamba Taylor ana kitu cha ziada?
Nadhani cha kwanza kunitofautisha mimi ni position nazocheza. Nimekuwa mchezaji so a position muda kwamba eti naweza nikacheza tu midfield ikawa basi, lakini nimekuwa nikitumika katika nafasi mbalimbali kama striker, winger. Kwa hiyo nimekuwa nikitumika katika nafasi mbalimbali. Hivyo nadhani ndio pia kinanitofautisha na spirit ya kuwaongoza wenzangu. Nimekuwa leader mzuri wa kuishi na wenzangu, kwa hiyo nadhani ndio kinachonitofautisha na wachezaji wengine.
Umezungumzia hapo mwanzo Marouane Fellaini, umeweza kumtaja kwamba ndio sababu hata nywele zako umeamua kuziweka hivyo japo ziko kama za Babchidi hapa. Kwa nyumbani Tanzania ni mchezaji gani ambaye anakuvutia, na hata nje ya mipaka ya Tanzania ni mchezaji gani ambaye anakuvutia?
Nadhani kakaangu Mbwana Samatta. Nimekuwa nikiishi katika hiyo ndoto yake, na kama hata ukiangalia video zangu za zamani nikiwa na umri kama miaka 11 nilikuwa nasema natamani kuwa kama yeye, na hiyo njia ambayo natembea nayo na kumzidi zaidi yake, kiwakilisha taifa letu katika mataifa makubwa duniani.
Sasa una ndoto za Mbwana Samatta. Timu sasa hivi zipo kwenye kipindi cha pre-season na nini?
Yeah.
Wewe upo kwenye kiti hapa ndani ya Azam TV na nimesikia unaandaa sio mashindano sio kitu gani?
Kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye saratani, atalizungumza pia hilo.
Yaani hebu niambie yani. Kwa nini usinge kwenye viwanja vya pre-season na upo hapa sasa hizi unataka kufanya tamasha sio charity eh?
Nadhani Kwa sasa hivi nipo kwenye kipindi cha kujifunza bado mpira, nipo kwenye timu za vijana. Kwa hiyo naamini ipo siku itafikia nami wakati wangu sasa kwamba Taylor ni star boy ambayo watu Tanzania, dunia itakaa kumwangalia. Kwa hiyo nadhani sasa hivi nipo hapa kwa sababu ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naamini baada ya muda mchache na mimi nitakuwa miongoni mwa wachezaji.
Soka la Tanzania tunaona lazidi kuendelea na tunaona vijana wengi wakiwa wanaendelea kufanya hizi issue za charity.
Yeah.
Wewe unajipanga vipi katika hilo?
Nadhani kiukweli nimekuwa na moyo huo, sijafanikiwa sana, lakini nimekuwa na moyo huo wa kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo nimekuwa na foundation yangu ambayo aim yake ni kusaidia watoto wenye mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo nimekuwa ni lengo langu kuwasaidia watoto, nimefanya kwa watoto wa mtaani ambao wanadharaulika na jamii, nishafanya kwa watoto ambao ni walemavu na watoto yatima. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa moyo wangu tokea nazaliwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nadhani ndio inanidefine kwamba na moyo safi na thabiti.
Tena miaka 17 na una foundation wewe wakishua eh?
Hapana, ila ndo moyo wangu ulivyo kwamba ninachokipata na share na jamii yangu ya karibu.
Au semaje Akida? Eh?
Nyumbani wanakupa support kiasi gani? Wanakuunga mkono kwa kiasi gani kwa kile ambacho unakifanya?
Familia imekuwa ikinisupport. Kwa mfano pia nikipitia changamoto wamekuwa ndo watu wangu wa karibu kushare. Unakuta sometimes nikienda timu ya taifa unakuta sijapata nafasi ya kucheza, labda ipo live kwenye TV, wanatamani kumuona star boy wao wanacheza, lakini sometimes nakaa bench, lakini wamekuwa kunivisha zile ujasiri kwamba unaweza, unaweza, unaweza.
Encourage. Utacheza.
Mpaka sasa hivi naiwakilisha taifa, nadhani imekuwa ikinisupport katika changamoto ninazopitia.
Bado una umri mdogo, ratiba zako sasa za mazoezi ni kwa namna gani ambavyo unaweza kuziweka? Kwa sababu mara kadhaa pia tumekushuhudia ukiwa Bagamoyo, ufukweni, unafanya mazoezi, unapiga makachu, unaupanga vipi muda wako?
Yeah. Muda wangu kiufupi nikiwa kama hapa muda wa kupumzika nikitoka kambini, nadhani nimekuwa nikifanya mazoezi kuanzia saa 7 usiku mpaka saa 10. Hiyo ni private, saa 7 usiku mpaka saa 10.
Saa 7?
Unafanyia wapi, gym au mazoezi ya wapi?
Nakuwa nafanya kwenye hall ya nyumbani pale, like kufanya danadana, juggling, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ya saa 7 usiku mpaka saa 10 usiku.
Kwa nini usiku?
Kwa sababu kuna ushauri niliupata kwa kakaangu Shomari Kapombe kipindi naokota mipira Dodoma Jiji, aliniambia kwamba ukitaka kuwa professional, nishakuwa ball boys Dodoma.
Ah, ushakuwa ball boys. Okay.
Kwa hiyo akaniambia ukitaka kuwa professional lazima ulive katika professional way, ambapo unatakiwa kufanya training watu wasijue, kwamba watu wakikuona nje wasema ah, huyu jamaa mcheza mpira, msanii au nini. Kwa hiyo ya nadhani hicho ndio kilichoniongeza ya.
Umeichukua hiyo.
Kwa muda huu Starboy, tufahamu kwa yule ambaye anakutazama hapa kupitia Azam TV, kwa kuhitimisha, kuna kipi ambacho ungependa kumweleza?
Nadhani wasubirie makubwa kwa Starboy wao, wasubirie makubwa, na naamini taifa nitalibeba mabegani na nitaenda kuliwakilisha katika mataifa makubwa duniani.
Na Bonanza unatarajia kulifanya lini?
Ni siku ya tarehe 30 mwezi wa 8 ambayo ni kesho kutwa tu hapo.
Wapi?
Wapi litafanyika?
Pale Mikocheni Sport Park Hub pale.
Kwa asiyepafahamu hebu
Yeah.
Muda gani?
elekeze.
Ni kuanzia saa 3 mpaka saa 10 tutakuwa tunafanya bonanza la michezo mbalimbali kama netball, kamba na mpira wa miguu kwa wasichana na wanawake, yani wasichana na wanaume. Pia tukitoka hapo tutaenda kuchangia damu kwa watoto wenye kansa na kuwapelekea mahitaji mbalimbali.
Kwa wale wanaoshiriki, labda kuna ada yoyote wanaweza kushiriki, au kwa yule ambaye ameguswa anaweza kuwasiliana vipi na wewe kwa ajili ya kuweza kuwasilisha chochote kitu?
Kwa mawasiliano zaidi ngoja ningejitahidi toa account ya Instagram na pia namba ya simu.
Yes, unaweza ukafanya hivyo sasa.
Kwa Instagram unaweza ukatufikia kwa jina la Taylor_son17. Pia kwa namba za simu ukiwiwa kuchangia, kwa sababu hatusemi hii charity unalazimishwa kuchangia, ila ukitamani kuchangia na kushiriki kwa hiyo michezo
Taja namba ya simu ili waweze kukupigia na utawapa maelekezo mengine hapo baadaye.
ya. Kwa hiyo kwa namba ya simu ni 07 47 71 47 10.
Naomba urudie tena.
07 47 71 47 10.
Nikushukuru sana kwa kuwa na mawazo mazuri, mawazo ya kuwa na foundation ukiwa na miaka 17 kwa ajili Rashidi na umri wake mpaka sasa bado hajafikiria hilo.
Ya.
Sijafikiria kuwa na foundation kwa sababu sitaki.
Naam, huyo ni mgeni wetu Starboy Taylor, tumekuwa naye hapa akiweza kutupitisha katika kile ambacho ameweza kukiandaa.